Kama kuna mtu kabisa kabisa nimemkata kwa anga, asikie akienda akisikia amepata kanguvu anainuka tena akifuata hii madhabahu. Siongei hawa wako hapa ndani. Na hii anga itambui, na hii anga inajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa siku hiyo patakuwa bonde la machinjo, nami nitaitangua shauri ya Yuda na Yerusalemu kwa upanga mbele za adui zao. Upanga mbele ya adui yako, mshale juu ya adui yako, vita juu ya adui yako, magonjwa juu ya adui yako, kuanguka juu ya adui yako, kifo juu ya adui yako.
Yes.
Kuna kifo ninasikia kwa wale ambao wanacheza nawe. Sibatiki ninachosema hapa, wala kile ninachofanya hapa sio cha mzaha.
Tuwazike. Yes.
Nilikwambia kila saa sitakaa kwa kwamba nimelogwa na shosho, nimekimbishwa na jirani. Never. Our God is not dead. Mungu wangu aliyeniita hapa sio Mungu ambaye ako kwa kaburi. Na leo ninathibitisha mwezi wa 5, Baba, hivyo ndivyo utafanya. Yesu, hivyo ndivyo utatenda. Maana umeniambia nisiogope na nilifanye peupe. Maana umenipatia hawa na ukaniambia simama, nimekupatia uwezo na mamlaka, usimame ukalivunje lile gunduli.
Yes.
Mstari wa 9, nami nitawalazimisha kula nyama. Aha. Here baba baba. Nami nitawalazimisha kula nyama ya wana wao. Ninaomba yeyote kabisa alikuwa ndui akakupangia ufe, ninaomba Mungu amulazimishe aliwe nyama zake na ndege, aliwe nyama zake na mbweha, aliwe na kaburi kwa jina la Yesu. Yeyote alikuwa kinyume, yeyote alisimama kinyume, yeyote aliinuka kinyume, yeyote alinena kinyume, yeyote alifanya kinyume, yeyote alienda kichini chini kinyume, leo kwa jina la Yesu, Mungu uliyenituma, lazimisha nyama zao ziliwe pamoja na wana wao, pamoja na wajukuu wao,
Yes.
pamoja na fedha zao ziishe.
Yes.
Mstari wa 10, nao watakula kila mmoja nyama na sijamaliza nani, nao watakula kila mmoja nyama ya rafiki yake. Si wamekuwa ni marafiki? Si wamekuwa ni marafiki?
Yeah.
Wakikusengenya, wakikuwazia mabaya, wakikuendea kule Kitui mawe tatu.
Yeah.
Si wamekuwa marafiki? Wakulane kwa maana walifanya wakiwa na urafiki, wabomoane wakiwa pamoja. Somebody say amen. Sema yeah. Sema woo. Walikuwa marafiki, walikuwa kimoja, wakikaa chini waseme shoot, walikuwa pamoja, wakitoa pesa ili wafunge watoto wako. Walikuwa marafiki, wakienda Kitui kwa Kilunja, walikuwa pamoja, wakienda kuya Kisii Kiloga, walikuwa pamoja, wakienda kule Kisumu wakakuweka kwa nyungu, walisimama kama marafiki. Lakini leo watakulana, leo watakulana wenyewe kwa wenyewe, watamalizana. Somebody say amen.
Amen.
Sio mimi nanena, hata Mungu anajua walikuwa marafiki wakati ule.
Yes.
Si uliwaona hapa?
Eh.
Si uliwaona hapa wakiwa wametumana?
Ndio. Yes.
Maana ni marafiki.
Ndio.
Hawana bahati. Hii nikiachilia hivyo, ni wakulane nyama zao, ni wapigane na huo urafiki wao.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Kwa shimo waanze kutafutana, na ninawasukuma pamoja wapatane, one on one wanyoroshane, one on one wapigane mawe, one on one washambuliane.
Yes. Yes.
Urafiki wao walifanya kinyume na wewe, walifanya kinyume na madhabahu. Sasa natangaza waanze kumenyana
Kwa jina la Yesu.
Rika. Kuna kulana nyama kwa meno.
Kwa meno.
Huyu anakata shavu inaenda.
Yes.
Ngumi unasikia kangi tena na mwete yake. Ulikuwa umenituma kufanya nini?
Yes. Yes.
Dada yangu kule amecheka. Mwete yake.
Eh.
Ulikuwa unaenda kuweka wa mtoto wake kwa chupa wa nini? Ulikuwa umeendea muendea kwa mganga ukaniambia nikupepe, nikupeleke mawe tatu.
Yes.
Ulikuwa unaniita wa nini?
Yes. Yes.
Kiteno gabani tuonana. Sema wataonana. Sema watashambuliana.
Wataonana. Watashambuliana.
Sio mimi, ni neno inasema ya kwamba watakula kila mmoja nyama ya rafiki yake.
Yes. Yes.
Wakati wa mazingira na dhiki.
Yes.
Na dhiki iwe kwao na mabaya yawe kwao.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Mambo ambayo adui zao na watu wake wale watafutao roho zao watawadhiisha. Watafutao roho yako, watafutao roho zetu, watu wale Mungu ndiye anasema, anaongea kuhusu wao.
Yes. Yes.
Huyu alienda akaweka mtoto wako chupa kwa chupa. Huyu alienda akafungia sauti yako kwa chupa ili usimsifu Yesu.
Yes. Leo ni
Hiyo chupa itapasuka mahali ilipo.
kwa jina la Yesu.
Hizo pesa mahali walifungia, Bwana ataenda kupasua.
Kwa jina la Yesu.
Na it is not about kuvunja madhabahu, ni kuchapa neno vile inasema.
Yes. Ndio.
Mstari wa 10 wa mwisho, ndipo hapo utalivunja gundulia lile. Sikia, umesikia baada ya hayo maneno yote, kisha ndipo utavunja lile
Yes.
Gudulia.
Sema hii ndio ngudulia.
Hii ndio gudulia.
Inua juu hata hiyo upuzi uko nao. Sema hii ndio ile ngudulia.
Hii ndio ile gudulia.
Kwa mkono wangu.
Kwa mkono wangu.
Na kwa ibada ya leo.
Na kwa ibada ya leo.
Ninaenda kulivunja.
Ninaenda kulivunja.
Na hivyo ndivyo watavunjika.
Na hivyo ndivyo watavunjika.
Hivyo ndivyo wataisha.
Hivyo ndivyo wataisha.
Hivyo ndivyo watakula na nyama zao.
Hivyo ndivyo watakula na nyama zao.
Hivyo ndivyo urafiki wao utaisha.
Hivyo ndivyo
Hivyo ndivyo watainukiana.
Hivyo ndivyo watainukiana.
Sema yeah.
Yeah. Yes.
Na sikia, ndipo hapo utalivunja gundulia lile. Baada ya hayo maneno yote, mwishowe utavunja. Kumaanisha nini? No niguo na mina namo pa. Na hivyo ndivyo nimemalizana na wao. Pa. Usiangushe, tulia kidogo. Kana hapa tutachafua hapa. Wale wanaosha pole. Eh? Sio nje. You know the meaning. Sasa.
Yes.
Hata kama wako Tanzania, pale ndipo Bwana atawamalizia.
Yes. Yes.
Hata kama wako baharini, pale ndipo Bwana atawamalizia.
Yes.
Hata kama wako kwa anga ya juu namna gani, hapo ndipo Mungu atawakamata.
Kwa jina la Yesu.
Ndipo hapo utalivunja gudulia lile mbele ya macho ya watu wale watendao pamoja nawe.
Yes.
Umesikia? Kwa hivyo si huko. Ni hapa, sema ni hapa.
Hapa.
Mbele ya macho ya watu wale watendao pamoja nawe. Yaani nyinyi ndio mnafanya pamoja na mimi, unaelewa?
Yes.
Mbele ya watu wale watendao pamoja na kuhani. Kwa hivyo utakuwa shahidi. Akikufa ukazia ni apostle, usiseme ni apostle.
Yes.
Don't say it is me. Na yule ambaye ako nawe, ili usikuje kusema ni apostle alifanya. Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa shahidi, atakuwa shahidi wako.
Amen.
Utakuwa shahidi yake, atakuwa shahidi yako. Mbele ya jirani yako.
Amen. Amen.
Mbele ya kuhani.
Amen.
Mbele ya huyo jirani umekaa naye. Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nataka uiachilie, usibaki one mchanga mchanga. Kama imesiagwa na ile ya mahindi ya lala papa papa. Utashikia. Na mwishowe vile maandiko imesema, nyama zao zitaliwa na wale wanyama wakae kule chini.
Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Amen.
Hadi warm ndio watasherehekea. Vile wamekusherehekea kukupiga na kukutesa, hivyo ndivyo watasherehekewa.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Hivyo ndivyo watasherehekewa.
Kwa jina la Yesu.
Sema hivyo ndivyo watasherehekewa.
Kwa jina la Yesu.
Hivyo nitakavyo sikia, hivyo ndivyo nitakavyo wavunja watu hawa. Utakapolipigisha hivyo ndivyo utakavyo, hivyo ndivyo utakavyo
Wavunja watu hao.
Sema watu hao.
Watu wao.
Sema nitakapoliachilia chini, hivyo ndivyo nitakavyo wavunja vunja watu hao.
Nitakapoliachilia Hivyo ndivyo nitakapowavunja watu hao.
Si watu wazuri, ni wale wote walio kinyume, wainukao kinyume, wako pale wakisema shule zimefunguliwa, hao watoto wasisome. Watu wale wako hapo wakisema hiyo biashara yako haitaendelea. Watu wale wako hapo wakisema usiwahi olewa, usiwahi oa. Watu wale wako pale wakisema usiwahi.